Shikamoni wakubwa, wadogo hamjambo. Bwana asifiwe. Nitaenda kusoma tribute ya brother-in-law wa marehemu, that's Robert Zoka, mume wake Lily Zoka. Atakayesoma ni Charity Kamau Zoka, mkaza mwanawe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nashukuru kupata nafasi hii kueleza machache kuhusu mwenda zake Willy. Willy ni mmoja kati ya mashemeji zangu tuliyependana sana. Kwa kweli hakuwa tu shemeji, bali alikuwa rafiki yangu sana na wa karibu ambaye tulikuwa tukishirikiana kwa mambo mengi ya kuhusu maisha na hata mambo ya hapa kwa hili boma. Niliwahi kuishi naye wakati mmoja huko Nairobi na Nyeri muda wa miaka kadhaa akiwa anapata matibabu ya vidonda vya tumbo ulcers hapo hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta. Na hapo ndipo urafiki ukazidi kunawiri hata ikawa hatuitani mashemeji bali wata. Urafiki huo uliendelea huku hadi wakati wa kifo chake. Wakati huu wa kuugua kwake, pia mimi na mke wangu Lily tuliweza kumchukua na kukaa naye huko Mikindani wakati akiendelea kupata matibabu yake huko Mombasa Cancer Center akiugua saratani ya mifupa. Kwa kweli huyu marehemu ameshughulikiwa sana kwa upande wa matibabu na hii familia, yaani ndugu zake pamoja na binamu zake, na zaidi tukimshukuru sana shemeji yake Sami Ndeje na mkewe ambao walijaribu sana kumshughulikia, lakini mwisho sote tukashindwa na Mungu akapumzisha kufika Jumanne tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa kweli marehemu ameacha pengo kubwa, sio tu kwa ndugu zake na sisi mashemeji, bali hata kwa Wamwandeje, marafiki na hata wakereketwa wa siasa na wanasiasa walioko mamlakani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda ule aliyotuwezesha kuishi naye. Alikuwa kipenzi cha wengi, sio tu hapa nyumbani bali popote pale aliweza kuishi. Hakika tutazikosa huduma zake kwa jamii, maana hata alipokuwa anaugua pia aliweza kutembelea jamii kadhaa wa kadhaa wakati wa msiba na sherehe zingine hangekosekana. Willy amepiga vita vizuri, mwendo ameumaliza na imani ameilinda. Lala salama pale ulipo shemeji.
Thank you so much. Be blessed kwa usomaji safi kabisa. Baadaye tumpate Auntie Winnie pia uje utoe yako pia. Karibu sana dada. Siwezi kusema pole kwa kumpoteza ndugu kipenzi wenu, lakini Mungu, haya ndio mapenzi yake. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Ninasimama hapa mbele yenu kuwaeleza jinsi kakangu alivyokuwa mgonjwa. Alikaa kwa shemegi, alafu akaja kwangu mwezi wa 5 mpaka siku ya kifo chake. Sasa kuna mvulana mmoja ambaye yeye ni shujaa, na Willy alipenda Mungu. Akilala mpaka aombe, akiwa yuala mpaka aombe, aombea wagonjwa, aombea makasisi, mashemasi. Kwa hivyo alikuwa na moyo sana kwa mambo ya Mungu. Kuna kijana ambaye tulikuwa tukishirikiana naye akiwa mgonjwa, hata hiyo tarehe 5 akiwa mgonjwa tukampeleka Mewa. Kijana mwenyewe aitwa Joseph, njoo hapa Joseph. Huyu kijana ni shupavu sana. Alijaribu kumbeba mjomba wake peke yake, tukamuingiza kwa tuktuk, tukaenda naye hospitali. Akawa akimwangalia, sisi tunaenda mchana, yeye yuenda jioni akakae. Sasa ikifika wakati huo, hiyo siku ya kufa, akawa ameshikwa na usingizi kidogo, angalia babake alafu alale, angalia mjomba alafu alale. Baadaye akashikwa na usingizi mkali sana, hata akiamka akashaenda. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, twafaa tuwe tukisaidiana na mambo kama hayo ya kufanya Willy hata Amechangiwa kila kitu na ameenda. Kwa hivyo tushukuru Mungu kwa yote. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majina anaitwa Joseph Uwe Mwachuma. Aliyelala hapa ni mjomba wangu mpendwa. Mjomba huyo hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa mtu mwenye nguvu sana. Alinifunza mengi kutoka rohoni. Nilipenda sana, nilipenda sana. Nikikumbuka zamani nikiwa mdogo, nilipenda sana kuja nyumbani, na nilipokuja huku nilimpata yeye. Alinikaribisha kwa moyo mmoja, alinisaidia kwa nilichotaka bila kujali nilichofanya. Mungu amlaze mahali pema. Alienda ni mtu mzuri sana. Kwa machache, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Dominic Mwinga, lakini nahadzwa Kuche. Kwa hivyo ndimi Joseph Mwachuma. Aliyelala ni mtoto wangu. Nashukuru mama tukiwa na yeye Kongowea tumemuuguza marehemu. Nashukuru pia kwa ushirikiano wa wajukuu wa Mwachuma, wamejitolea. Behind the scenes there was a lot happening. Kuna mambo mengi sana tumeshirikiana, tumejaribu uwezo wetu, ila mipango ya Mungu lazima itangulie. Naenda kusoma usia wa marehemu. Mtanisamehe kwa wale ambao kizungu kidogo ni shida, maana imeandikwa kizungu. William was born in 1962 in Chonyi Village, Mwawesa location, Rabai sub-county in Kilifi County. He was the fifth born son to the late Mzee Joseph Mwachuma Ndundu and Mama Janet Chizi Mwachuma. William was blessed with siblings, the firstborn being Lilian Zoka, Clara Mwinga, Beatrice Medza, Hilton Farahani, Stella Mvondi, Mary Vue, and Sami Ndeje. William was also father to Naomi Mwanyiro, and his education, he attended Changombe Primary School, then proceeded to Jaribuni Secondary School, and finally Mazeras Polytechnic, where he pursued a course in electrical and electronics. Wakati huo mkija nyumbani hapa kuna maredio mengi sana na ile test, kila siku ukimuona yeye na vifaa vyake, kumbe education ilikuwa electrical and electronics. Family life, he lived a peaceful life, a friend to many, a strong pillar of the larger Mwandeje family. William was a dedicated member of the St. Anne's SK Chonyi, where he served as the people's warden and Kama member until his death. Illness and death. Willie was a survivor of bone marrow cancer, which was being managed in different health facilities until his death on Tuesday, 7th October.
Sina manji ga kunena na pengine mundanisamehe nindagaluza hiyo lugha kwa sababu wanji ambao kamanya Chirabai. Kwa hivyo nina mairi mahahu ambago nahenza ninene babahiba kuhusu yuyu mukulu wangu. My brother Willie was one of his kind. He is the brother who taught me a lot about this world. I grew up close to him. He taught me how to ride a scooter, and I still remember the journey we made one day riding a Vespa from here to Malindi. We rode the Vespa to Kakuyuni just because he wanted to go and see his friend's piece of land, shamba ya rafiki yake mkubwa Apson.
It was a risky journey, but it was exciting. I was so excited to ride that Vespa on the main road. Sio hapa kwa mabuibui, mara umeanguka, mara. It was so exciting. He encouraged me. I carried on and on and on. When I was at primary school in Isaac Nyundo, I had the pleasure to stay with him while he was at the Polytechnic. Willie taught me how to cook. He taught me a lot of things, how to iron my clothes. He was the brother that everyone needed. He was there for me, and he actually looked after me. Willie's life was a journey. He was inclusive and treated everyone, I mean everyone equally. Hakuwa na ubaguzi. There was no, like, for him, everyone was equal, regardless to whether you're a lady, an old man, a young man. He was a people's person. He was a determined person, and one day I was surprised when I came home after being away for a while. Just like Uncle said, the room was full of electronic products, like all sorts. Yes, he did electrical and electronic engineering. We did not have any electricity facilities in the village, let alone in the house. And I was impressed. I saw a television in his room, and I was even wondering, how is he going to repair this? He doesn't have anything to even test it. But he was always determined. He never said no because people trusted in him. So he was always trying his best. Willie was the main family representative, especially for us, the Mwachumas and the Mwandejes at large, because everything that happened and needed us, he was there for us. Most of us were not there, but he was there for us. Not only in this area, but everywhere in Rabai. He will be missed not by us as a family, but all the people he touched their hearts. Let's keep him in his right place. Let's pray for him. And it was sad that we tried, but God loved him so much. That's why he decided this is a time to rest in peace. He is no longer here.
The stories and lessons you shared from the Bible taught me about hope and trust, and they're still my foundation. And the word "God will work it out" will forever be my song, because that is what you always said. You showed me that loving others and treating people fairly was not just a suggestion, it was how we are meant to live. Thank you for always being there for me in every situation, listening to all my problems without judging, loving me unconditionally, and shaping me to who I am today. It is still hard to believe that you are gone, but I find comfort in knowing that you are free from pain and suffering forever. I know it will not be easy, but I'll keep trying, living my best life every day, because that is what you always wanted. I'll miss your wonderful laughter, your wisdom, and all the memories we shared together. I will carry your love and legacy with me forever. Rest well, Daddy. I love you, Daddy.
Rest in peace, William Mwanyiro Mwachuma Bahari.
Mungu amekupenda zaidi. Humu duniani kila kitu na majira yake. Humu duniani kila mtu na siku yake. Ya kunawiri, ya kunyauka, ya kupendeza na ya kuchukiza, ya kupamba moyo na ya kuumiza, ya kufurahisha na ya kuhuzunisha. Tukikumbuka kumbukumbu zako anko, ulikuwa ukitutia moyo. Tukikumbuka kumbukumbu zako dadi, ulikuwa mtu wa watu, yani shujaa. Na katika maumivu ulikuwa wajikaza, nalo neno la Mungu na maombi hukuacha. Chakula tuliandaa pamoja, tulikula na kunywa pamoja kwa furaha. Hadithi tulizopiga pamoja hatutazipiga tena pamoja kaka. Vita vizuri umepiga, mwendo umeumaliza, sasa muda umekwisha, hatutaonana tena, bye bye. Dadi leo waondoka, uende kwa amani. Jomba leo waondoka, uende kwa amani. Kaka leo waondoka, uende kwa amani. Shemegi leo waondoka, uende kwa amani. Babu leo waondoka, uende kwa amani. Hata kama upo tena, utabaki moyoni. Dadi leo waondoka, uende kwa amani. Jomba leo waondoka, uende kwa amani. Kaka leo waondoka, uende kwa amani. Shemegi leo waondoka, uende kwa amani. Babu leo waondoka, uende kwa amani. Hata kama hupo tena, utabaki moyoni. Usilie, mfariji wako yuko. Usilie, msaidizi wako yuko, atakusaidia, faraja atakuzidishia. Muumba dunia, baba wa wajane na yatima pia. Usilie, mfariji wako yuko. Usilie, msaidizi wako yuko, atakusaidia, faraja atakuzidishia. Muumba dunia, baba wa wajane na yatima pia. Dadi leo waondoka, uende kwa amani. Jomba leo waondoka, uende kwa amani. Kaka leo waondoka, uende kwa amani. Shemegi leo waondoka, uende kwa amani. Babu leo waondoka, uende kwa amani. Hata kama upo tena, utabaki moyoni. Dadi leo waondoka, uende kwa amani. Jomba leo waondoka, uende kwa amani. Kaka leo waondoka, uende kwa amani. Shemegi leo waondoka, uende kwa amani.
Babu leo waondoka, uende kwa amani, hata kama hupo tena utabaki moyoni. Usilie, mfariji wako yuko. Usilie, msaidizi wako yuko, atakusaidia, faraja atakuzidishia. Muumba dunia, baba wa wajane na yatima pia. Usilie, mfariji wako yuko. Usilie, msaidizi wako yuko, atakusaidia, faraja atakuzidishia. Muumba dunia, baba wa wajane na yatima pia.